Tuelekee kaunti nambari 27 ambapo huko ni katika kaunti ya Uasin Gishu. Tunaungana na John Wanyama ili atufahamishe mengi kuhusu uzinduzi wa bima ya afya ya SHA. Wanyama.
Naam, Swale, katika kaunti ya Uasin Gishu katikati mwa jiji la Eldoret tayari tumeweza kuona wakazi wakianza kumiminika katika uwanja huu wa Central Primary pale ambapo wataandikishwa hapa, na tumeweza kuona tayari wengine wanasema kwamba wamejaribu kujisajili lakini pengine hawajaweza kupata majibu yao. Lakini tunaye mkurugenzi wa afya ama afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu. Shughuli hii imefikia wapi kufikia sasa?
Thank you very much, Wanyama. Today in Uasin Gishu County, at the Central Primary School grounds, we are expecting the CS and the PS of Health to come today, and also His Excellency the Governor, and spearhead this process of Social Health Authority registration. This Social Health Authority will be governed under three funds. That is the Social Health Insurance Fund, the Primary Healthcare Fund, and the Emergency Care Fund. These are the three funds that this will be managed under. This today, we are having our community health promoters assisting in the registration. We are having the chiefs and other heads of government assisting the public to register, where you just dial *147# and you're good to go. You can also go to the website or you can go to any branch of the Social Health Authority and get assisted in the registration.
Watu wengi wanauliza Bwana Chief Officer, tayari hospitali zenu ndio nyingi katika kaunti hii, tayari mmeanza kuruhusu wagonjwa pengine kupata matibabu haya?
Yes, we have already begun. Yesterday, we signed the last contract with the Social Health Authority. So majority of our facilities have, the patients can have access to this care. Yes.
Pengine wengi wanasema kwamba hawajaanza kupata huduma hizi, utawaambia nini? Waende hospitali gani?
Hapa Uasin Gishu, we have 100 and we have level 2 and level 3 and level 4 facilities. So we have over 128 facilities that have been registered and licensed that can be able to provide this service.
Naam, Swale, naarifiwa kwamba hatuna muda, lakini vile umeweza kusikia ni kwamba wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu tayari wanamiminika katika uwanja huu kuanza kujisajili, na ni vyema kwani babu unaambiwa kwamba afya ndio utajiri wa hali ya juu kila mmoja anahitaji katika maisha yake. Basi fanya hima ufike katika uwanja huu wa michezo wa Central Primary uweze kujisajili. Tunacho kikosi kutoka kule Nairobi cha Chamgei FM wako hapa tayari, na kwa watazamaji wetu pamoja na Swale.